Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Na ngazi za matawi, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, wenye viti, makatibu pamoja na wenezi wetu wa matawi, mabalozi wetu na kamati za mabalozi, wazee wetu, nielewe uwepo wa wageni waalikwa kama wapo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Temeke 14 oye! CCM oye! Mwenyekiti, awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotujalia sisi wote kuweza kukutana katika mkutano huu wa leo. Kimwenyekiti, niwashukuru na kuwapongeza viongozi wangu wa kata, wewe mwenyewe binafsi, kamati ya siasa, katibu na sekretarieti yake na jumuiya zetu kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Lakini mwenyekiti, niwashukuru waliohudhuria wote, kwa sababu maandalizi kama angekuwa mazuri kupindukia, hawa wasingekuwepo, huu ungekuwa sio mkutano. Nawashukuru sana kwa mahudhurio. Lakini pia kwa shukurani za kipekee, mwenyekiti, hili jambo nimelikuta kule Keko na hapa Temeke 14 nimelikuta. Mwenyekiti, wana CCM tunajuana kwamba mtu anaweza akaingia kwenye kinyang'anyiro cha nafasi yoyote ile, lakini kama kura hazikutosha inakuwa ndio mwisho wake wa siasa. Kwa kipekee nimpongeze sana kijana wetu mwanangu Shafii Dauda. Naelewa una majukumu mengi, lakini umeacha majukumu, umekuja kuungana na wanatemeke wenzio, na hakika ni kwa ajili ya upendo wa chama chako, lakini na kututhamini na kutuheshimu sisi viongozi wako wa wilaya. Nasema asante kwa kuhudhuria. Hilo nimelikuta Keko na kule nimemkuta Sini aliokuwa diwani wa Keko, ambaye naye akaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, kura hazikutosha, lakini yuko sambamba na chama chake kwenye kata yake, lakini yuko sambamba na chama chake kwenye wilaya yake. Na hapa nina hakika kupitia Shafii Dauda na wenyeviti wa mitaa, wajumbe wangu waliohudhuria, pamoja na kuchelewa kwetu, watakunywa soda, watakunywa maji. CCM oye! Na wenye viti wetu wa mitaa, wajumbe, tutakunywa maji, tutakunywa soda, ubwabwa siku nyingine. CCM oye! Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwaomba radhi viongozi wote. Ratiba yangu ilinionyesha niwe Temeke 14 nyumbani kwetu saa 6:30, lakini ratiba tulioipanga imekwenda imetubana mwenyekiti, kwa siku tunakwenda kata 5. Nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini mtatuia radhi, tumekula muda wenu, lakini ndio majukumu ya chama chetu. Mwenyekiti, mimi sitokuwa na mengi, nimekuja kwa ndugu zangu, nimekuja nyumbani kwetu Temeke 14. Alisema mjumbe wangu mmoja, ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Kilichofanywa na wana CCM wa Temeke 14, viongozi wa Temeke 14 na wananchi wa Temeke 14 kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kiongozi mwenye hekima na busara, mwenyekiti, huwezi ukae useme tumemaliza basi. Hapana. Nimewiwa nikasema nilikwenda Temeke 14. Kuna maeneo mengine na magoti tumewapigia wenzetu, lakini kuna maeneo mengine maneno yalikuwa mazito ya kupishana Lakini yote tulikuwa tunaambiana ukweli katika kutafuta dola. Mwenyekiti, waliofanya kazi ya kutafuta dola, kupata ushindi kwa wale watu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kupata ushindi wa kishindo wa diwani wetu, kupata ushindi wa kishindo kwa mbunge, kupata kura nyingi za kutosha kwa kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni nyinyi viongozi pamoja na hawa na wengine ambao hapa hawakuwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, mwenyekiti, kiongozi wetu, viongozi wote wa kata, wa matawi, wa mashina, wananchi, wana CCM, jumuiya za chama, asanteni sana. Hakuna neno mwenyekiti zaidi ya asante, lakini nahisi asante inatosha. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba sasa.